إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تعالى ذكره: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ndugu zangu katika imani, anasema Allah jalla wa ala: wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na ikiwa mtazihesabu neema za Allah kamwe hamwezi kuzimaliza kiidadi, kadhalika na kuzifahamu zote. Kwa maana ni'mat Allahi ala ibadihi kathira, neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake nyingi mno. Fa inna min ni'mati Allahi ta'ala alaina an waffaqa ba'd ibadihi lilqiyam bid-da'wati ilayhi ala basira. Katika miongoni mwa neema za Allah, yani katika neema za Allah, miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni kuwafikisha baadhi ya waja kusimamia jambo zito la da'wa. Yani miongoni mwa neema za Allah kwetu sisi ni kuwachagua baadhi ya waja wake Allah subhanahu wa ta'ala wakawa wanasimamia jambo la kuwaelimisha watu yaliyokuwa ya sawa na kuwaelekeza watu yasiyokuwa ya sawa. Fayuallimuna an-nasa al-khayra wa yurshidunahum ila ma fihi salahuhum wa sa'adatuhum fi dunya wal akhirah, wakawa wanawaelekeza watu kunako kila jambo la kheri na kuwaelimisha jambo la kheri, na kila sehemu kunakopatikana utukufu wao na kutengamaa kwao, basi hao waja Allah subhanahu wa ta'ala kuwafikisha kuweza kuwaelekeza wenzao katika waja wa Allah. Wa aidan la yakhafuna fi dhalika lawmata laim, katika hilo jambo la kulingania hawaogopi wala hawachelei lawama za yoyote mwenye kulaumu. Qala ta'ala dhikruhu, anasema Allah jalla wa ala: waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakuna yoyote ambaye ana kauli iliyokuwa nzuri kuliko yule aliyewalingania watu kuelekea kwa Allah, yani kumjua Allah sawa sawa, na akatenda matendo mema kupitia lile ambalo anawalingania waja wake, yani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-allamatu Ibn Baz rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala katika kutafsiri kauli hii ya Allah, ay la ahada ahsan minhu qawla au la ahada ahsana qawla minhu, hakuna mwenye kauli bora zaidi kuliko huyu katika walimwengu.
Likaunihi daa ila Allah wa arshada ilayhi wa amila bima yad'u ilayhi, yani daa ila al-haqqi wa amila bihi wa ankara al-batila wa hadhara minhu wa tarakahu ila akhir kalamihi rahimahullah. Al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala akasema, kwa nini huyu anahesabika ndiyo mwenye kauli bora zaidi kuliko wote? Ni kwa kuwa yeye amelingania kwa Allah, yani amewalingania watu wamelekea Allah kisawasawa, na akawaelekeza watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na akatenda matendo ambayo yanaenda sambamba na yale aliyoyalingania au anayoyalingania. Kwa maana ni kwa sababu amelingania kuna haki na akaitekeleza na kuitenda hiyo haki, na akaipinga batil na akatahadharisha kunako batil na akaiacha vile vile, mpaka mwisho maneno yake rahimahullah ta'ala katika risala yake Ad-da'watu ila Allah wa akhlaqu du'at. Dawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni dawa na tabia za maduat. يقول عبد الرزاق، وروى عبد الرزاق في مصنفه رحمه الله تعالى عن معمر عن الحسن البصري رحمه الله تعالى أنه تعالى قوله تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إني من المسلمين وإنني من المسلمين. Mwanachuoni Abdul Razzaq rahimahullah ta'ala katika kitabu chake ameleta athar akisimulia kutoka kwa Ma'mar, kwamba Ma'mar anaelezea kutoka kwa Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala kwamba aliisoma kauli yake Allah azza wa jalla iliyotangulia, kisha akasema rahimahullah, hadha habibullah wa hadha waliyullah, hadha habibullah, hadha waliyullah, hadha safwatullah, hadha khairatullah, hadha ahabbu ahli al-ardi ila Allah, ila akhir kalamihi rahimahullah. Akasema huyu ndiye kipenzi cha Allah, huyu ndiye anapendeza zaidi kwa Allah, ndiye wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye aliyeteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye mbora mbele ya Allah, kadhalika huyu ndiye ambaye ni mbora zaidi kuliko watu wote ardhini, yani ndiye mbora zaidi mbele ya Allah kuliko watu wote ardhini, mpaka mwisho maneno yake rahimahullah ta'ala. Ibadallah, hadha al-amru la budda minhu, jambo hili la kupatikana mtu aliyesimama kisawasawa na kuwalingania watu katika haki lazima, yani ni lazima awepo au ni lazima apatikane mtu mwenye sifa hizi tulizozitaja, anayejua haki, anayebainisha haki, anaitenda haki, anajiepusha na batil na anaitahadharisha batil, kama tulivyoona katika maneno ya Sheikh al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Na ndiyo maana watu hawa wakawa ni bora zaidi mbele ya Allah, kwa sababu wana nafasi kubwa duniani, wana nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika liannahum yaqumuna biamrin adhim, kwa sababu wao wanasimamia jambo zito mno. Ibadallah, enye waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, amru alwuduhi fi da'wa amrun adhim, jambo la wuduh katika dawa ni jambo muhimu sana, kwa kuwa tunapotaja kwamba katika neema za Allah ni kuwafikisha baadhi ya waja wake kuwa wana uwezo wa kusimamia haki kisawasawa, basi tutambue kwamba jambo la kusimama kisawasawa na kunyooka katika dawa ni jambo muhimu mno, ni jambo ambalo la yatasahal anhu illa jahilun au alimun muttabi'un lihawa. Hawezi kulichukulia kawaida jambo la kusimama na kunyooka kisawasawa katika dawa, isipokuwa ni mtu ima ni mjinga au anafahamu umuhimu wa dawa na kunyooka, isipokuwa anafuata matamanio ya nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilul mujrimin, vivyo hivyo au hivyo hivyo tunazibainisha aya zetu ili liweze au iweze kuwa wazi njia ya waovu. Yaqulu al-Allama As-Sa'di rahimahullah ta'ala fi Tafsiri Al-Imam Sa'di wakati anasherehesha aya hii akasema katika tafsiri yake, ay nuwaddihuha wa nubayyinuha wa nubayyinu baina tariqi al-huda min ad-dalal wal-ghayy wal-rashad liyahtadiya bidhalika al-muhtadun wa yatabayyana al-haqq alladhi yanbaghi sulukuhu ولتستبين سبيل المجرمين أي الموصلة إلى سخط الله وعذابه، فإن سبيل المجرمين إذا استبانت واتضحت أمكن اجتنابها والبعد عنها، بخلاف ما لو كانت مشتبهة ملتبسة فإنه لا يحصل هذا المقصود الجليل. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. Al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala wakati anasherehesha aya hii akasema makusudio ya Allah na alichokilenga Allah katika aya hii ni kwamba tunaziweka wazi na kuzibainisha na kubainisha kati ya njia ya uongofu na njia ya upotevu na njia iliyopinda na njia ya uongofu, ili waweze kuongoka wale wanaotaka kuongoka, lakini pia iweze kubainika haki ambayo ni lazima ni inatakiwa ifuatwe, lakini pia walitastabila sabilul mujrimin, pia ili iweze kuwa wazi njia ya waovu. Akasema njia ambayo inapelekea katika sakhti za Allah, ghadhabu za Allah, njia ambayo inawapelekea watu wachukiwe na Allah, kadhalika inawapelekea watu kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kwa sababu njia ya waovu inapokuwa wazi na ikafahamika na kugundulika, basi itakuwa ni vyepesi, itawepesika kujiepusha nayo, kujitenga nayo na kujiweka mbali na njia hiyo, kinyume na kama ingekuwa haijapambanuka na kwa wazi sawa sawa, ikawa inawatatiza watu, haiko wazi, basi wakati huo ndio inapokuwa inatatiza, haiko wazi, hayawezi kupatikana yale makusudio mazuri yaliyokusudiwa katika jambo la kuifuata haki. Kwa hiyo jambo la kuweka wazi manhaj au haki na kuiweka wazi batil na kuielezea sawasawa na kuwatahadharisha watu kunako batili hiyo ni jambo muhimu mno, na ni jambo ambalo latakiwa libebwe na kila ambaye ana ghera na dini yake. Wa bil akhas latakiwa masalafi walibebe jambo hili, kinyume na yale waliyozoea baadhi ya watu kwamba kuibainisha njia ya waovu au njia ya waliokosea ni kuchana safu au ni kuigawa safu au ni kusababisha mipasuko. Sasa haya au huu ni ufahamu ambayo yajibu ayusahaha, unatakiwa ufahamu huu uwekwe wazi, usahihishwe kwamba ni mafuhumu yani mafuhumu khatia au mafahimu khatia, ni mafahimu khatia, ni ufahamu uliokuwa kimakosa, yani hauko sawa. Na hili tunalisema kwa sababu la tajidu ashaba manhajin illa wa hum yad'una annahum ala alhaq, kwa sababu huwezi kuwapata watu wafuasi wa jambo fulani au mfumo fulani isipokuwa utawakuta wakilingania au wakijitapa au wakijidai kwamba wao wapo katika haki na wao wanastahiki. Sasa pale ambapo mtu anakuwa anasema yeye anastahiki na yeye yuko katika usawa, wakati huo ndio ambao yatakiwa huo usawa upime katika mizani ya sheria, mizani ambayo ni qala Allah, qala Rasul, qala salaf. Ndio maana mara nyingi katika kadhaya mbalimbali utakuta watu wanaleta adilla wanaopiga mambo fulani, wanaleta dalili na ushahidi, kisha wanawapa challenge wale ambao ni mukhalifun an yatu bil barahin wal hujaj wal adilla as-saliha lil ihtijaj. Wanawapa challenge kwamba walete dalili na ushahidi na hoja ambazo zinafaa kutumiwa kwamba ni hoja katika kadhia hiyo au sehemu hiyo. Ukirudi katika yale ambayo Tunasimuliwa au tumeyasoma katika Qur'an. Mathalan katika upande wa Firauni, kipindi ambapo alipokuwa akiwalingania watu wamkwepe au wampinge au waende kinyume na dawa ya Musa alayhi salatu wassalam, alikuwa akitumia usulubu wa aina mbalimbali. Alikuwa akitumia aina tofauti tofauti katika upande wa kuwalaghai watu. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika baadhi ya yale aliyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala ni kauli yake aliposema akimnukuu Firaun akisema, ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila rashad, kwamba sikuelekezeni katika jambo isipokuwa lile ambalo naona kwamba ni sahihi, yaani mimi mwenyewe nalikubali kwamba ni sahihi, na si kwamba nakuelekezeni katika njia iliyopotea. Hapana, nakuelekezeni katika njia iliyokuwa sawa. Bali alifika hatua ya kusema akiwaambia wale, dharuni aqtul Musa waliyad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi al-fasad, hebu niacheni mimi nimuue Musa, wala sijali, akitaka muombe Mola wake tuone kitakachotokea, kwa sababu mimi ninahofia asijebadilisha mfumo wenu huu sahihi mliokuwa nao na akasababisha ufasadi katika ardhi, au ayadhhara fil ardi alfasadu, au nahofia nikimwacha Musa akiwa hai huyu basi na kumuua, nikimwacha basi yawezekana ukaenea na kutapakaa ufisadi katika ardhi, ay alladhi ansha'ahu Musa au ansha'a min Musa, ufisadi ambao ameuanzisha Musa au unatoka kwa Musa. Kwa bora ni muue huyu Musa ili kusudi asiendelee kuwalingania na kuwaita nyinyi kumfuata yeye au kuyafuata yale aliyokuwa nayo. Bali alifika kusema akitahadharisha kunako Musa kadhalika na Harun, akiwaambia wale wachawi, in hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min in hadhani la sahirani, hakika hawa hawakuwa isipokuwa ni wachawi wawili, yani Musa na Harun ni wachawi wawili, yuridani, wanataka ay yukhrijakum, wa kutoeni ninyi, min ardhikum, katika ardhi yenu, wayadhhaba bitariqatikum almuthla, na wakutoeni katika njia yenu ya sawa mliokuwa nayo. Kwa maana wanataka wakutoeni katika nchi hii ya Misri, kwa maana wao ndio viongozi na wasimamizi wakuu, nyinyi muwe madhalili. Kadhalika wakutoeni katika mfumo wenu sahihi mliokuwa nao. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala wakati anasherehesha aya hii akasema, hadha qawlu min Fir'aun au hadha min qawli Fir'aun lis-sahara, hii ni kauli ya Firaun akiwaambia wale wachawi, ay gharaduhuma ifsadu dinikum alladhi antum alayhi, malengo ya Musa na Harun ni wakuharibieni ninyi mfumo wenu na dini yenu hii mliyoshikamana nayo. Wala yakhfa ala ay muslim anna fir'auna kana kafiran wa mu'anidan wa khalifan lilhaq lima jaa bihi Musa alayhi salatu wassalam. Hakuna asiyejua kwamba Firaun alikuwa dhidi ya Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam, pamoja na kule kuwa dhidi yake dhidi na Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam, anasema maneno kama haya, yani anawatahadharisha watu wasimfuate Musa na Harun kwa viti, yani kwa usulubu wa aina mbalimbali, na anawaelekeza kwamba huyu Musa na Harun lengo lao sio zuri, nia yao sio nzuri, wanahitaji wakate au waichane safu yenu au ule umoja wenu mliokuwa nao. Kwa hiyo tunapokuja kuelezea jambo la udhuhu katika da'wa, ni jambo muhimu mno, ni jambo linalohitajika, ni jambo ambalo yatakiwa watu walifahamu kwamba kuibainisha haki na kusimama kisawasawa katika da'wa ni jambo linalotakiwa. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kushikamana na jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa Na kuweza kunyooka na kuwa wazi katika dawa. Wengi wetu katika jamii ambayo Allah tunasema ameiafikisha kufuata usalafi, tumeishia katika majina na mihemko kadhalika na taasub, kiasi ambacho kuwapenda watu mno inapelekea kuweza kuikataa haki iliyokuwa wazi kabisa. Na wakati huo huo haula almatbu'un yad'una annahum ala alhaq, wakati huo wale wanaofuatwa wanadai kwamba wao wako katika haki. Fa idha kanu ala alhaqi, naam, natahaddahum an yatu bil adilla alwadhiha, kama wapo katika haki walete hoja na dalili zilizokuwa za wazi, waache kuzungumzia huko ma inbox na vyumbani, wazungumze wazi kwamba hii ni haki kwa sababu moja, mbili, tatu, wa ila wazungumze kwamba hii ni batili kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Na pale watakapokuja kwa maneno kwamba wao wana hikma, wao ni wenye kunasihi, tunawaambia maneno haya hayafai kuishia katika neno hilo la hikma, kadhalika na nasaha. Ndio maana ukirudi katika baadhi ya maelekezo ya Al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala, wakati anaelezea kadhia wanasherehesha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u ila sabili rabbika, ud'u ila sabili rabbika bil hikma, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma. Akasema hii al-ilm, al-hikma hiya al-ilm, hikma maana yake ni elimu. Kwa kama watasema wao wana hikma, basi tunawaambia hikma maana yake ni ilmu. Fa ayu ilmin bihadha au ayu ilmin yadullukum ala hadha. Sasa nipe elimu kwenye hili au nipe elimu yenu ambayo inakuelekezeni kufuata batili ya aina fulani. Lakini pia ukijalia kwamba wao ni katika watu wanaonasihi, tuambie maneno haya hayafai kuishia katika hilo, kwani hamkumbuki kauli ya Allah azza wa jalla aliposema akinukuu Iblis aliposema waqasamahuma, Allah anasema waqasamahuma, Iblis aliwaapia akaapa kwa Nabiullah Adam na Hawa, asema inni lakum la minan nasihin, hakika mimi ni katika wale wenye kutoa nasaha. Amewadanganya, ameshawapoteza, kisha anajitetea na kusema kwamba inni lakuma la minan nasihin, mimi kwenu ninyi ni miongoni mwa wale ambao wanakutakieni kheri, kwa sababu nasiha ni iradatul khairi lilghair, ni kumtakia mwenzako kheri. Kwa hiyo yeye Ibilisi anasema anawatakia yeye ni katika wale wenye kuwatakia kheri. Al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala akasema ay haythu qultu lakum ma qultu, kwamba mimi ni katika wale ambao wanakutakieni kheri ninyi wawili kupitia yale niliyokuambieni, yani kwa sababu ya haya niliyosema nakutakieni kheri. Sasa tukijiuliza kwamba kweli Ibilisi alikuwa sahihi au alikuwa katika makosa, mbona alijivisha vazi kwamba yeye katika watu wanaotoa nasaha? Kwa ndugu zangu katika imani, amru alwuduhi fi da'wa ni manhajun shar'i au salafi. Jambo la kunyooka na kuwa wazi katika da'wa ni jambo la kisalafi, ni njia sahihi. Yale ambayo watu wameyazoea kwamba kusimama kisawasawa katika haki na katika manhaji na katika da'wa ni jambo ambalo linawafanya baadhi ya watu wakwepe au wawe mbali na maduati au na wale walionyooka. Huu ni ufahamu uliokuwa mbaya, na hutuba haiwezi kumaliza haya, lakini tunamalizia hutuba yetu kwa kusema man arada khairan au ayya khairin, yoyote anayetaka khairi ya aina yoyote, wa yurid wajha Allah azza wa jalla, na anautaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, falyastamsik bilmanhaj salafi au bilmanhaj salafi, ashikamane kisawasawa na manhaj ya wema waliotangulia, fa innahu najatuhu, hiyo ndiyo najat yake au ndiko kuokoka kwake. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.